10% kwa jinsi ambavyo tunakwenda wanaenda kufikia hapo. Kwa tunashukuru na kuwapongeza kwa hilo. Nataka niweke mchango wangu katika eneo moja tu. Ni swala la nafasi ya sekta ya madini kwenye kupambana na umaskini katika nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna shaka kitakwimu tunakwenda vizuri, lakini ukweli ni kwamba sekta hii bado haijatusaidia kwenye kutuondoa kwenye umaskini. Na nchi zote ambazo zimeendelea ni kwa sababu ya mambo mawili tu, ama zina rasilimali watu na au rasilimali asili. Na sisi tunayo rasilimali watu, lakini tuna hii moja ya rasilimali asili ni muhimu sana. Nataka nitoe mfano. Mwezi uliopita huu Februari, kulikuwa na mkutano mkubwa sana pale Cape Town, South Africa, Indaba Mining Conference. Kwenye mkutano ule, kwa mara ya kwanza Marekani ilipeleka ujumbe mkubwa sana, na walimtuma mwakilishi wao maarufu Amos Hochstein, ambaye ni mwakilishi maalum kabisa wa Rais Joe Biden katika sekta ya madini. Na hawakuficha. Malengo ni mawili. Moja, Marekani inataka kuona kwamba inatumia sekta ya madini kutatua changamoto za mabadiliko ya tabia nchi hapa nchi duniani. Lakini pili, imeweka wazi kwamba imeshangazwa na imeshtushwa na ukweli kwamba kwa sasa sekta ya madini kwa kiasi kubwa biashara inatawaliwa na China, kwa wanataka kuwa take over. Hii maana yake nini? Kuna vita kubwa ya madini inakuja. Haya mataifa mawili yakishaamua kupambana, kuna vita inakuja huko mbele. Na wametaja madini, kwa mfano lithium, graphite, nickel, cobalt, wameyataja. Haya ndio madini ambayo wanayalenga. Jumla wameainisha aina 50 za madini. Maana yake ni nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja ya kuangalia upya modo yetu ya uendeshaji wa madini hapa Tanzania. Tumeshapitia hatua tatu. Kwanza tulianza na wakoloni. Walipokuja wakoloni hapa, Waingereza, ule mradi wa Mwadui, wanafahamu watu wa madini, walikuwa wanamiliki De Beers 50%, serikali ya Uingereza 50%. Na sisi tulipokuja kwenye azimio la Arusha tukatangaza kwamba madini yote katika nchi hii yatakuwa chini ya serikali, ndipo tukaunda STAMICO. Haikufanya vizuri sana kwa sababu zinajulikana. Miaka ya 90 tukahama, tukaenda kwenye ubinafsishaji na tukasema kazi ya serikali ni kukusanya kodi na kuweka mazingira ya kuvutia wawekezaji, basi uchimbaji na kadhalika waende sekta binafsi. Hii ituletea matatizo, ndio ikatubakishia mashimo. Hatujafaidika sana miaka 20 ya sera hiyo. Ndio mwaka 2015 17 tumekuja na sheria mpya hizi mbili, tumezitekeleza, lakini Mheshimiwa Waziri na Mwenyekiti, tumebadilisha na tumefaidika kwa kiasi. Lakini kwa kweli ambacho tumebadilika kikubwa, tumebadilisha sana sana numbers. Lakini bado swala la umiliki lipo mikononi mwa wawekezaji na wawekezaji wa nje. Kwa mapendekezo yangu ni kwamba ile sera ambayo tulikuwa nayo mwanzoni, hapa tulipofika serikali na sisi kama bunge tukubaliane kuchagua baadhi ya madini ambayo piga huwa 100% yatakuwa chini ya serikali. Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwenye hotuba yake ameshaainisha madini haya yapo, palladium, nickel, graphite yametajwa pale vizuri kabisa. Na hii ambayo ameongea Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya sheria hapo ya mambo ya Liganga na Mchuchuma. Tuwekeze. Nilikuwa naangalia uwekezaji maana yake nini? Ukiangalia katika miaka wenzetu wa Tume ya Madini wameainisha madini mengi pale, lakini nimechagua 7. Thamani ya uwekezaji wa madini haya kwa miaka 10 mpaka 20 ijayo ni bilioni 4.385, ita sawa na trilioni 10. Mauzo yatakayotokana na uwekezaji huu ni dola za Kimarekani bilioni 63. Hii ni GDP ya Tanzania kwa sasa almost sawa na trilioni 145. Sisi tutapata nini? Tutapata dola bilioni 17 sawa na trilioni 39, 27%.
Sio kama nielewa hapo. Yaani uwekezaji wote huu utakuja tutaambulia 27% ambayo ni chini hata ya corporate tax. Na hapa ni gharama, tumeshachukua kila kitu, royalty, inspection fee, corporate tax, kodi zote, tutaishia kupata trilioni 39. Na haya ni madini ambayo ni madini muhimu sana. Ndio yapo kama nickel humo, yapo lithium. Kwa hiyo ninachotaka kupendekeza hapa ni kwamba tubadilishe modo. Modo hii tubadilishe ili baadhi ya madini yaende STAMICO, STAMICO imarishwe, ipewe mtaji, ipewe watu wa sahihi ili iwe hivyo. Na mwenyekiti, itakuwa sio sisi peke yetu. Wanafanya hivyo Botswana. Botswana yale madini yote ya dhahabu yapo chini ya Botswana Company Limited ambayo 100% ni ya serikali. Botswana madini ya dhahabu sio hayachimwi na private sector. Ukienda India wanao NMDC. South Africa hiyo ambayo tunaiona hapo wakati wa makaburu walijenga, tunaiona ile kwa sababu ya dhahabu, na walikuwa wanamiliki makaburu wenyewe. Kwa hii modo ambayo tunayo, tuchague baadhi ya madini, tuwe na modo tatu, uwekezaji upo, iwe ipo ya 50 kwa 50, lakini ya tatu 100% yawe ya kwetu. La mwisho ni swala la umakini. Umakini kwa wataalamu wetu katika ushauri ambao tunaotoa kwa serikali. Hapa tunapoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ipo kwenye dispute mbalimbali za kimataifa ambazo zinatokana na uwekezaji. Nilikuwa napitia website ya Dispute Investment Navigator. Kuna mpaka tuna kesi karibu 7, 3 za madini. Kampuni ya Montero na Chingwea, Wishia. Tumeshtakiwa kule na watu wamepeleka madini, lakini ukiangalia kwa sababu gani? Kwa sababu wataalamu wetu walishauri, wakaishauri serikali hii. Wakasema eti kwamba baada ya kubadilisha Mining Act 2017, wakabadilisha zile regulation 2018, wakashauri kwamba leseni ambazo zilikuwepo zifutwe, zile provisional license. Wakasema hakutakuwa na shida, lakini shida ipo. Sasa wasomi wetu walete ushauri wa kisomi, sio ushauri wa kishujaa. Kwa sababu tukiwa sekondari kulikuwa na methali inasema kwa mwoga huenda kicheko na kwa shujaa huenda kilio. Wale wanafunzi walikuwa tukisoma wale wanajifanya hawataki kusoma, wasomi kwa bidii, wanakwenda disco, wanajifanya mashujaa. Akitoka disco anakwenda kwenye mtihani. Wale ambao walikuwa wanasoma wanaambiwa wanoko, wanafanya revision kwa umakini, wanafaulu. Wale wanapata division 4, division 0 wanalia. Sasa ushauri wa kishujaa ndio huo, kwamba unamwambia kiongozi hakuna shida, usiwe na wasiwasi, sio humwambii ukweli. Tunaingia kwenye makesi haya sasa hizi serikali inalipa mapesa mengi. Wasomi wetu watupe ushauri wa kisomi. Ushauri wa kisomi ukweli ni kwamba huwa ni mchungu. Unamwambia kiongozi ushauri ni mchungu, lakini ushauri wa kishujaa unampa kiongozi anachokitaka ili afurahi, akupendelee, aongee. Sasa ushauri huo ni ushauri ambao hutusaidii. Kwa hiyo tuwaombe sana, sekta ya madini imejaa wataalamu wazuri wanajulikana nchi. Hebu watueleze ukweli ni nini, tusiingize nchi yetu kwenye matatizo makubwa. Sio sahihi kabisa kutoa ushauri wa kishujaa ambao siku ushauri wa kishujaa kwa jina lingine ushauri wa kichawa. Huo sio mzuri, hautusaidii kama nchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo niona tuliweke mwisho. Lakini la mwisho ameongea mwenyekiti wa sheria pale, ila Liganga na Mchuchuma sipendi kuliongelea kwa sababu na mimi nilishapitia huko, anafahamu Mheshimiwa Kakunda, anafahamu Mheshimiwa Mwijage, ni tatizo kubwa. Ule mradi investment cost yake ni bilioni 3. Kwa nini serikali kupitia STAMICO, kutokana na umuhimu wake, umuhimu wa mradi huu, kwa nini tusiachane na mambo ya uwekezaji? Tutafute fedha, tukope, tuwekeze kwenye mradi huu. Kama serikali imekubali kukopa mradi wa SGR, imekubali kukopa mradi wa bwawa ambalo returns yake long term, mradi huu ukishakamilika tunaanza kupata hela sasa. Hii ni muhimu kabisa. Tunaambiwa mradi huu utatupa investment ni 3 billion, lakini kwa mwaka tutakuwa tunapata more than $1.4 billion. Kwa maana yake ndani ya miaka 10 tumepata dola za Kimarekani bilioni 14. Sasa tatizo ni nini? Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri wa Madini na Waziri wa Viwanda, ile feri ambayo sisi tumepitia tuliowahi kuwa mawaziri kwenye sekta, naomba iwaepuke kabisa. Shaurini mamlaka, tuachane na uwekezaji kwenye sekta hii, serikali ikope fedha tuwekeze wenyewe ili Watanzania waanze kufaidika na mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi, asante sana.